Na pale kwenye uko hizi, for example, kwa ile nyumba ya 24 rooms, unakulanga saa ngapi? Unalalanga saa ngapi? Unaamkanga saa ngapi?
Huko mpaka time ya kuoga na kukula upati.
Hauogi?
Mimi hata nilikuwa najiwekelea kwa kitanda ati nichukue simu niseme nisalimie akina mamangu, najipata nimelala mpaka na slippers.
Eh. Na mnakuanga na simu full time?
Walikuwa wananiakisia wifi Friday na Tuesday.
Mnaruhusiwa. Na oh, hiyo sasa ni simu yako uko nayo lakini haina internet.
Eh, eh.
Na calls unaweza make kama uko na credit.
Saa ni expensive huko.
Oh, ni expensive. Ni asubuhi njema hapa Nakuru Town na kutana na dada ambaye anaitwa Susan Njeri wa umri ya 34 hapa katika Club Road. Huyu ni dada ambaye nilikuwa nimekutana naye last week ambaye alikuwa amekata kauli ya self protest ya kukamata mti ama kuhug mti for 80 hours, lakini baadaye akakatiza kauli hiyo na akaweza kurudi Jumamosi. Nitaweza kumuuliza moja mawili kuhusiana na kauli yake ya wakati huu. Habari ya asubuhi.
Ah, mzuri sana.
Tulikuwa nawe hapa on Thursday last week.
Yes.
Nini ilifanyika ukaacha kuhug mti ukabadilisha maono yako?
Okay, kuna maswali ulikuja ukaniuliza kama nimepitia hosi juu nijue kama niko sawa. Sa ikaniguza, nikasema kwanza nikatize kwanza niende hosi. Yeah.
Hii ya pili sasa ulianza lini
Hii ingine nilianza Saturday saa 10.
na unataka kuimaliza baada ama hii sasa ikoaje? Hii ya pili sasa?
Hii inaenda 48 hours, namaliza leo jioni saa 10.
Oh, unamaliza leo saa 10.
Yeah.
So umekuwa hapa kuanzia Saturday, jana Sunday na leo Monday.
Yeah.
So kufikia leo saa 10 ndio utakuwa unamalizia.
Yeah.
Hii maono yako ni gani? Kwa nini una hug mti kwa hii part ya pili?
Okay, na hug mti kuhusu kwenye nimetoka Saudi Arabia. Nilikuwa Saudi Arabia 4 years, nikafungwa jela. So mimi niko hapa kutetea wenye niliacha jela watoke kwa jela.
Pale Saudia, of course tulikuwa umesha tu explainia kwa ile video ya kwanza. Je, hawa wale wasichana ambao wako pale unasema wamekamatwa, mbona wamekamatwa? Maybe tu kwa ufupi.
Okay, mtu huko kuna kuanga unapitia mambo mingi, anaweza enda apatane na nyumba ya Mwarabu ni kubwa, ama apatane anaenda nyumba, akitoka Kenya aliambiwa nyumba ni moja, lakini akifika kule anafanya nyumba tatu. Sasa anakuwa na kazi mingi sana, yaani kule unateswa sana. Yeah, mtu akitoroka anakuanga anaenda kutafuta amani nje.
Pia vile vile pale Saudia watu nasikia wasichana wengine wanaitwa kemboi. Sijui kama kemboi ina represent tu msichana peke yake ama pia wanaume. Hii kemboi inamaanishanga nini?
Yeah, wasichana na wanaume, yaani kutoroka kwa contract, hiyo ndio inaitangwa keboi.
Oh, huo ndio kemboi.
Yeah.
So pale unapokamatwa, kama wewe unasema ulikuwa umefanya kazi pale, ulimanage aje kurudi hapa nchini?
Yeah. Nilipelekwa jela, bado huyo kafiri wangu ndiye alinirudisha Kenya, akanilipia ticket. Yeah.
Na baadhi ya zile changamoto kama msichana ambayo umeenda pale Uarabuni, for example, wengi wetu huwa mnaenda na agency ama unapelekwa tu kama mtalii, huwa mnafikaje pale?
Huwa tunaenda na agent.
Na wakati agent imekutuma pale, ni hakikisho gani mtu anafaa kuangalia ama ni vitu gani mtu anafaa kuangalia? Huyu agent ananipeleka pale, sina mtu, sina familia, sina rafiki, niko tu kivyangu. Je, nikifika pale nitasaidika vipi?
Saa hizi kumekuwa kubaya, unaweza enda na agent. Kama mimi agent mwenye nilienda na yeye, nikifika kule alinizimia simu, hata akaanza kupigia akina babangu kusema nilikufa, mambo kama hizo. Yaani huko kupata agent mwenye ako mzuri, ako sida, yaani unashukuru,
Sasa utajuaje agent ni mzuri?
huwezi jua.
Ehe.
Yeah.
Aya, tuseme mimi tu ni mwanadada niko hapa nchini, naenda pale Uarabuni na ninajua vizuri sana pale Uarabuni huwa hawaongei vile sisi tunaongea hapa.
Yeah.
Mtu anaanzanga aje?
As in kuongea kama wao.
Yeah, unajua sasa pale mimi naongea hapa Kiswahili ama Kikuyu ama Kizungu yetu moja mbili, na pale sijui lugha yao ni gani.
Okay, ukienda pale Uarabuni, sasa yeye akikuongelesha Kiarabu, wewe unamuongelesha na English, unaona? So unaenda polepole kama mimi venye nilienda sikukaa sana, nilikaa 3 months na nikajua Kiarabu.
Miezi 3.
Yeah.
Wale wanaongea Kizungu pia ama ana understand ukiongea Kizungu mnaelewana?
Hapana, wanaongea Kiarabu. Yeah, anajua moja moja.
Oh. So within 3 months,
Nilijua Kiarabu.
na hii ni kwa kila mtu ama yule ambaye anashika haraka? Kuna wale wanalemewa.
Mwenye anashika. Kuna mtu anaweza enda huko na atoke bila kujua kitu. Yeah.
Hii Kiarabu huwa iko vipi? Is it easy to understand?
Yeah, ni iko easy kabisa.
Iko aje? Ni rahisi?
Yeah.
Inakuja kukaribiana na Kiswahili yetu?
Eh, ni easy kabisa kabisa. By the way.
Na kwa hivyo sasa wewe unaweza zungumza na pia unaelewa Kiarabu kwa sasa, na kwa kuandika
Na aiwa kuandika hapana, lakini yeah, kuongea tutaongea.
au masikizano tu, kuzungumza ndio unaweza.
Yeah.
Oh, haya sawa. Sasa pale tunajua kuna embassy, kumekuwa na shida, ule agent amekupeleka mpelekani au pati yule mwajili wako pengine mumekosana, unaanzia wapi?
Yeah. Embassy yenye iko ya huko haisaidiangi wa Kenya. Wakenya wamelia sana huko, hawasaidikangi na embassy yenye iko huko. Yeah, serikali ilituachilia huko. Yeah.
Na sasa umefungiwa pahali, hauna passport, hauna namna ya kurudi kule kwa embassy, una manage aje?
Sasa kaa mimi walininyang'anya ID yangu, wakaninyang'anya ID yangu mpaka ya Kenya, passport. Yeah, una survive tu ukiwa tu huko hivyo.
Haya, uko pale kama mgeni, si ndio? Umefanya kazi yako, shughuli yako, umekosana, umetoka nje. Kwa bahati mbaya, nataka tu ndio wasichana wengi ama wale ambao wanatutazama waelewe, ndio ushikwe na askari, unakwanga umefanya nini ama unashikiagwa wapi?
Askari kila pahali anakushikia, hata unaweza toka ukinunua maji, unaweza kuwa kwa taksi, yani anakushikia kila pahali.
Atajua aje na umevaa buibui, umevaa ninja, atakujua aje?
Wanajua maforeigners, wanajuanga.
Eh? Ataona tu si Mwarabu. Haya, wakati askari anakupata mahali, ye huanza vipi? Anakuulizaga nini?
We na igama, yani iko wapi ID?
Ehe.
Yeah.
Ukimpa ID kama uko nayo,
ID kama iko nayo anaangalia kama iko sawa. Kama iko sawa anakuachilia.
hiyo ni ID yetu ya hapa Kenya, ya kule kwao.
Hapana, ya huko. Yeah.
So unapokuwa pale, kuna documents ambazo unafaa kutembea nazo popote.
ID ya huko.
ID ya huko Saudia ama huko Arabuni.
Yeah.
Ehe. Na hiyo ID unaipataje?
Sasa hiyo ID kupata ni ngumu. Sasa wengi hawananga.
But njia ya kupata hiyo ni gani?
Juu hata ukitoroka kwa contract ubebe hiyo ID, kafiri wako anaifunga.
Kafiri ni ule sponsor wako, si mwajili wako.
Yeah. So akienda kurusha kwa mashini hivi inatoa ishafungwa na kushika.
Haya, kwa yule ambaye ana shughuli kama hizo, maybe huyo sponsor wako si mbaya, amekufikisha pale, amekupatia ID. Hii ID uko huru kufanya shughuli yote nao pale, if kama iko sawa.
Yeah. Yeah.
Ehe. So pale uko free, unaweza kuwa pale kwa kazi yako, uende kwingine, unaweza tembea, yani unakuwa ni kama sasa uko legally pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hii ID huwa inachukua muda gani maybe expire ama kutaka ku renew, how do you go about it?
2 years. Ukienda huko unakaa 3 months ndio itoke.
Ehe. Miezi 3 ndio ukuwe nayo.
Ndio itoke. Yeah.
Ehe.
Ina expire after 2 years.
Au miaka 2.
Sasa ukitaka, akitaka ana renew kama unataka kukaa huko anaweza renew.
Ehe. Na hiyo ID inakusimamia nini na nini?
Ni ndio kila kitu pale.
Oh, unaweza fanya transactions ya pesa, uko huru.
Ukiwa na ID uko sawa.
Oh, na hiyo huwa ndio ni kama sasa ID yetu ya Kenya ama ile tu ni ya mgeni?
Yeah. Ni kama ya huko tu. Hiyo ndio igama ya huko, ni ID ya huko ya wenyewe inatumika na kila mtu.
Oh, ndio ID sasa ya huko.
Yeah.
Oh, si ati temporary. Oh, sasa hiyo ni kama permanent citizen wa hapo.
Yeah. Yeah.
After 3 months uko nayo after umeapply.
Yeah.
Oh, na kule, pale kwa kuapply kuna vitu wao wanaangalia ndio upatiwe hiyo ID
Sasa unaenda unapigwa picha kama kawaida kama Kenya.
kama vile una apply hapa Kenya.
Yeah.
Ehe.
Venye unafanyanga Kenya.
Na Na hiyo yote ni nani anakufanyia?
Lakini ni kafiri anakupeleka, kafiri sasa.
Oh.
Yeah.
Na kwa hii ID bado unaweza iapply hapa Kenya kabla hujaenda ama lazima kuwe kule
Hapana, lazima ikuwe huko.
na uko umekaa pale kidogo?
Yeah.
Oh, okay. Haya, ni changamoto gani zingine ambazo huwa mna face mkiwa pale?
Hey, changamoto ni mingi sana. Wasichana wanapitia mambo mingi sana. For example, watoto wa Waarabu.
Ehe.
Watoto wa Waarabu, mtoto anaweza kuja hata akuchape, hata mamake asiongee, atoanishe manguo zote ulikuwa umevua, yani afanye vituko zake zote na mamake haongeagi, na hufai kuguza mtoto wa Mwarabu. Hufai kumguza.
Huyo ni mtoto wa kike ama wa kiume?
Wowote hufai kumguza.
Ehe. Ndio.
Haya, kama ni huyo Mwarabu, anakupea kazi kama 10 mara moja.
Ehe.
Yaani hujui utamaliza lini.
Eh.
Yeah.
Na zile harassment mnapata maybe kwa the husbands ama the wives?
Saa huko kuna kuanga, unaweza pata wanaume wabaya na wameshikania bado na bibi zao.
Eh. Eh.
Akuharass, anarudi side yako.
Ehe.
Yaani side ya bibi yake vyenye amefanya, unaona? Yeah. Unapata wasichana huko, kuna wasichana wako jela na wako innocent.
Eh.
Yeah.
Na pia kwa zile nyumba, hizi familia zinaishingi aje? Ni familia yenye ni mama tu na baba na watoto ama ni wale ni extended wanaishi pamoja? Sababu uko umesema kama last time ulikuwa kwa nyumba yenye iko na rooms 24.
Yeah.
Iko na kina nani huko? Hizo zote ni za nini?
Waarabu wanajengaga manyumba kubwa kubwa, na hizo nyumba unafaa kuosha kila siku.
Na kuna watu kwa hizo rooms 24 ama ni za nini?
Hakuna nyumba yenye uliosha jana na kukanyangwa na mtu unarudia.
Ehe.
Naona?
Eh.
Yaani unaweza pata nyumba yenye kama hiyo nilikuwa, walikuwa watu wazima, walikuwa vijana wanne, msichana mmoja na mama na baba na watoto wengine wawili. Sasa hao ndio sasa nashughulikia watoto Waarabu, hata akuwe na miaka 30 ni mtoto bado.
Ako tu home.
Ya, kwa mtoto hapo anatreatiwa kama mtoto wa 1 year.
Ehe.
Yeah.
Na wazazi wake.
Yeah.
Na anashindaga huko ama anaendaga shughuli anarudi?
Wengi hawaendangi.
Ako tu home.
Ako tu home.
Eh. Na hawa wenye nasikia kuna hizi kazi zingine kama za caregivers. Hao nao wanaoperating aje? Hao wasichana kama kazi kama hiyo?
Caregivers unapata kama mama ni kiwete, anajipupulia, yani kila kitu ni wewe unamfanyia, hata wazee, hata watoto wengi huko kwao ni viwete, yani unapatanga nyumba iko na viwete mingi sana.
Eh. Ehe. Oh.
Yeah.
So wewe unakuwa unawaangalia. So na kazi hizo zinakuwa na changamoto nyingi kuliko hawa wengine, ama hiyo iko sawa, afadhali ni kufanyia tu alafu mnamalizana?
Heri mi nasemanga heri upate kama caregiver ya shosho ama guka.
Ehe. So kazi yako ni ya shosho tu.
Yeah, uangalie huyo shosho.
Ehe.
Yeah, kuliko hapa wenye wanakuharass.
Eh.
Yeah.
Na pale kwenye uko hizi, for example, kwa ile nyumba ya 24 rooms, unakulanga saa ngapi? Unalalanga saa ngapi? Unaamkanga saa ngapi?
Huko mpaka time ya kuoga na kukula upati.
Hauogi?
Mimi hata nilikuwa najiwekelea kwa kitanda ati nichukue simu niseme, nisalimie akina mamangu, najipata nimelala mpaka na slippers.
Eh. Na mnakuanga na simu full time?
Walikuwa wananiakisia wifi Friday na Tuesday.
Mnaruhusiwa. Na oh, hiyo sasa ni simu yako uko nayo lakini haina internet. Na calls unaweza make kama uko na credit?
Saa ni expensive huko.
Oh, ni expensive. Oh, but simu uko nayo, ukipata namna unaweza wasiliana nayo.
Yeah.
Oh. Na hapa kwa chakula nasikianga mna complain sana. Chakula inakuanga na shida gani?
Okay, unaweza patana na Mwarabu akudharau.
Eh.
Na Mwarabu akikudharau anaweza kukuwekea hata food sumu kuja kukufia Kenya. That's why unaonanga watu wengi wakikuja hata wamalizi hata 3 months, unasikia ai, fulani alikufa. Akikudharau ni hivyo.
Na chakula inakuanga free kukula?
Ah ah. Hata wanaweza kuwa wao wanakula special.
Ile chakula wao wanakula ndio mnashare ama kunaendaje hapa kwa chakula?
Mimi kwanza, unaona huko kwa kafiri nilikuwa nimeishi na kubus na strong tea.
Ndio food yako?
Yeah.
Na hao?
Wao wanakula mchele, wanaorder food huko, walikuwa wanaorder.
Na ni chakula mnasaidiana kupika?
Ah ah, walikuwa wanapenda sana kuorder ndio nisiguze, nikipika ako hapo.
Oh, so anakuangalia ukipika.
Yeah.
Au mnapika na yeye?
Nipike, hakuwa anapika yeye, mimi nilikuwa napika.
Oh, amekuonyesha vile unafanya.
Nipike ni waka, yeah.
Niweke yote, unamwekea yote kwa sinia, yaani ni wanyama. Yeye wakule yote, wakule wabakishe, akwambie wewe ukule mabaki.
Oh, unakula kiroma.
Ati time yenye wamekula na unaona vyenye wanakulaga, wewe ukule mabaki.
Na wewe sasa wanakula, wewe uko wapi?
Si unafanya shughuli zingine. Yeah.
Na asubuhi umeamka, umeandaa chai, umewekea chai, hakuna kikombe yako hapo ya chai?
Yeah. Ah, huko ni kwa gahwa na shai. Shai sasa ni strong tea. Unaona? Sasa hiyo ndio.
Na halwa.
Sasa hizo unaona wanaitaga kama vyenye mnasemanga huko kwenu coffee. Kenya coffee.
Kahawa kama kahawa.
Sasa huko ukiwatengenezea hivyo wako sawa.
Wewe. Kwa hivyo pale shughuli ya chakula kidogo inakuanga na hitilafu sana.
Unaweza pata nyumba uumie sana. Wasichana wanaumia huko nje. Yeah.
Haya.
Lakini si kote kubaya. Unaweza patana na nyumba mzuri na wakubebe kama mtoto wao.
Oh. Ona muendane tu vizuri kabisa.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hivyo inategemea tu bahati ya mtu.
Yeah.
Haya, umefanya kazi yako, let's say for example, ulikuwa umesign contract, uende umfanyie kazi one year ama 2 years. Nasikianga hapa mwisho wakati unaenda kumaliza kazi, ni nini inaanzanga hapo?
Ndio inakuanga. Anaanzanga kukuuliza na sasa si ukae heri nikuongeze salary. Unaona? Unamwambia hebu niende nisalimie wazazi nitarudi. Hawatakangi. Hapo ndipo sasa anaweza kukuwekea sumu sasa chakula. Yeah.
Na mbona watakangi kuachilia mtu? Let's say umemaliza hiyo 2 years vizuri, kwa nini anasikia ungumu wewe kuenda?
Sijuangi sasa, sijuangi ni nini mbaya.
Na wakati unamaliza hii contract yako, si hii contract ni ya 2 years, ni procedure gani unafaa kufanya?
Yeah.
For example, kama mimi 2 years yangu imeisha na wish ku extend ama kuendelea na kazi, mtu anafaa kufanya nini kisheria?
Okay, ukiwa huko kama unajua sasa 3 months imeisha, amekupea igama, unakanga ukimkumbusha venye kama umemaliza mwaka huko, unamwambia madam, uko na mwaka saa hii umebakisha mwaka, unaenda tu ukimwambia yeah, unamwambia hivyo.
Yes, ukumupdate.
Akikulipa unamwambia nimebakisha miezi fulani hivyo.
Miezi 2, mwezi moja,
Sasa ikifika sasa pale anasikia ati mwezi ama miezi 2, madharau imeanza kwa hiyo nyumba. Yeah.
Okay, let's say hata hakuna madharau, mnaenda saa kumalizana vizuri, mnaenda kutokana vizuri.
Yeah.
Hapa mwisho anafaa kukufanyia nini?
Hapa mwisho si tunafaa sasa, kama wewe unataka kuongezea contract, saa mtaenda uongeze.
Mnaongezea wapi hiyo contract?
Mnaendaga kwa ofisi, kuna ofisi zenye huwa tunatoka huku tunafikishwa kwa ofisi.
Tuseme kama za labor.
Yeah.
Sasa hiyo ni ya imesimamiwa na Wakenya ama sasa hiyo ni ya Waarabu?
Ni iko na Waarabu.
Hiyo ni yao sasa, ya wale ambao ya laborers.
Yeah.
Ukienda naye pale,
Unaenda unaongezea contract kama utaki sasa, hiyo ndio inaanzanga sasa, wanaanzanga ubaya na wewe.
una extend alafu bado unaendelea kufanya kazi.
Yeah.
Haya, iwapo huyu mwajiri wako amekufungia, amekataa uende, nini ni huwa ana risk yeye kama employer wako?
Sasa ukiona sasa amekataa uende, si unatoroka?
Na, okay, hautoroki, yeye hapo anakuwa anavunja sheria.
Si amefuja, si mliandikania contract inaisha tatu.
Mliandikania maybe hiyo one year imeisha, amekuextendia 3 months, nini huwa inafanyika hapa?
Yeah. Huko hakunanga one year, ni two.
Yeah?
Inakuanga tu kutoka tu kwenda juu. Hakunanga, huwezi toka Kenya ati umeenda contract ya one year. Yeah.
Ni how many years?
Two.
2 years.
Yeah.
Aya, hii 2 years umemaliza na amekataa uende, kuna kuwaga na support maybe ya serikali yao, wanaweza kuja wakuangalie huwa kunaendaje hapa, sababu sasa uko pale, let's say ulikuwa ukae pale 2 years, iki exceed sasa unakuwa unavunja sheria pia wewe kukua pale.
Hakuna. Yeah. Sasa ukipigia ofisi yao kuna namba huwa wanapea mtu. Na kushika ni ngumu au nini. Unajua Waarabu wanakuanga kimoja sana. So kushika hiyo namba ni ngumu sana. Sasa kama ameshika anaweza kukuambia rudi kwa ofisi ukipatana na mwenye sasa agent mwenye alikuleta kutoka Kenya, mwenye alikufikisha Saudi, hizo maofisi akuwe mzuri, akwambie kuja kwa ofisi.
Ndio.
Lakini ukipatana na wenye hawakusikii simu, unapiga simu, unapiga simu, inabidi sasa ukeboi.
Oh.
Yeah.
Sasa wakati umekuwa Kemboi, umetoroka, unaendanga wapi?
Sasa ukikeboi, sasa kama huku unataka kuhome,
Unataka kurudi
kama unataka kuendelea na kazi, ukiwa tu huko, kuna watu wanaitangwa darara.
au ukiwa tu huko? Na umemaliza contract yako.
Yeah. Kuna watu wanaitangwa darara.
Au ndio huwa wanakuhost, wanakutafutia sasa nyumba. Yeah.
Na wakati wanakuhost, ile duration yako ya kuishi pale ime expire ama haina shida hiyo?
Ah, sasa hiyo utakuwa ukilipa sasa huko, hiyo imetoka ya contract imetoka. Sasa ni wewe na darara.
Na uko na ile ID yako?
ID saa expire ikimaliza 2 years.
Okay, nataka nikufahamu tu kidogo. Umetoroka pale na ulikuwa kae 2 years, kazi yako imeisha. Umepatana na hao wasee wengine wanataka kukusaidia. Vile wanakusaidia pale uko hatarini. Okay, unaweza shikwa urudishwe home ama sasa hii haina shida unakuwa
Unaweza shikwa anytime hata ukitoka kwa hiyo gate. Yeah.
Also hii sasa hii hawa wenye wanakusaidia ni illegally?
Sasa unaona sasa wenye huwa wanakuja kutusaidia hata wao wanakuanga sasa as in akishikwa tu na yeye na wewe hivi Si kurudishwa, hata unaweza pelekwa jela juu.
Pia anarudishwa. Haya, na kidogo tu wakati sasa hawa wanakusaidia wanakupelekanga job wapi?
Wanakutafutianga, wanakuanga na laini ya darara, sasa nakutafutia huko kwa Arabu.
Na kikuconnect huko kwenye unafanya kazi, wanajua we ni kemboi?
Yeah.
Oh, so hawa ni our mind. Oh, unaweza enda ufanye kazi zingine wakijua huyu tu anafanya hivi kimakosa, lakini wanakuhost tu bado wanakupea ni job.
Yeah, ni ukipatana na darara mzuri Wanakuwa wazuri madarara.
Sasa hao
Au madarara ndio wametusaidia huko sana, ndio wamesaidia makemboi.
Okay.
Yeah.
Aya, na jambo lingine pia nilikuwa nasikia hao wenye unasema huwa wanasaidia makemboi walikuwa wanaomba maybe washikane waform kama ka association. Maoni yako ni gani kuhusiana na hayo? Kuna hayo kitu kama hako?
Kama unaona ukiwa huko, kama tuseme kuna mwanaume anakaa Riyadh anaitwa Kiongozi, sijui kama unamsikianga.
Nishaona kitu kama hiyo pale kwa mtandao.
Kiongozi huyo mwanaume anakuanga anasaidia watu wenye wako kwa street. Maybe mtu alienda akapatana na Mkenya mwenzake akamzalisha mtoto. Sasa huyo mama analala kwa street, unaona, anamchukua anaenda kumsaidia, unaona. Sasa ile serikali ya huko haitakage mtu anajiweka kama ako na cheo huko, wanachukia foreigner sana.
Oh.
Sasa huyo kiongozi walibidi wamweke ndani,
Ah, alishikwa.
wakamweka jela. Kumweka jela na yeye bibi yake akakufa akiwa tu huko.
Oh, alikuwa pamoja na bibi yake huko?
Yani yeah. Imagine umepelekwa jela, bibi amekufa.
Eh, ni mbaya sana.
Hata saa hii kutoka azike bibi yake juu aliachiliwa ni God tu. Saa hii kutoka anini bibi yake hata hajamaliza 2 weeks kutoka bibi yake azikwe. Yeah.
Oh. Haya, tukimalizia tu, uko umetuambia hii fight yako, hii ni protest yako kwamba wewe kwa kuhug mti ni kusisitiza wale wasichana ambao wamekamatwa huko waweze kuachiliwa.
Yeah.
Je, ujumbe wako ni gani haswa kwa serikali hii yetu ya mambo ya nini ya foreign affairs, ungependa kuambia namna gani?
Mimi chenye naweza omba president wetu Ruto asikie tu kilio yangu. Wasichana wanateseka huko ndani, wenye wako jela, achana na wenye wako nje, wenye wako jela. Juu huyo mtoto alishikwa, hakupewa simu apigie familia, simu ikazimwa hivyo, makarao akashika simu. So huyo mtoto ako jela, hajui ata home lini. Mwingine hata anasemanga huko alifika, ako tu nyumbani na ako jela. Mi naweza sema tu, atusaidie tu, asikie kilio yangu juu nimepitia pia mimi nilikuwa jela, najua yenye wanapitia huko ndani, watoke tu wakuje watafute maisha yao Kenya. Yeah.
Nikurudishe tu nyuma, wakati ulikuwa unafanya job pale, ulisema ulikuwa unafanya job pale Uarabuni for 4 years. Ni kitu gani itai kutoka kwa kichwa? Memory gani unakumbuka ilikuwa ni yani, ni kitu gani ushaifanyiwa mbaya pale yenye hutawahi sahau?
Kwenda nyumba, nilienda nyumba mbili.
Experience.
Nyumba ya kwanza ni kunifungia na watu wananilipa. Haya, hiyo nyumba huyo mama alikuwa kiwete, lakini alikuwa roho chafu chafu kabisa. Sasa hiyo nilikeboi tena, ni kama nimetoka tena kwa contract, unaona. Nyumba ya pili yenye nilienda ni kupata sasa watoto wabaya, watoto wenye hata uambie mama yao nini hasikii. Unaona, huko nilifanya fanya kazi, lakini unafanyanga ukilia. Mimi kila siku nilikuwa nalia, najiambia pole, na nyamaza, Naomba maombi yenye yaishi, yani unaomba God tu atume tu ndege tu ikuje ikubebe juu umefika mwisho. Yeah.
Pia jambo ingine nimekuwa nikiona pale kwa mtandao ya kijamii, na pia wewe najua ulikuwa umekamatwa na uliweza kusikia side story nyingi za wasichana ambao walikuwa wamekamatwa. Je, hii dhana ya watu kusema wasichana wetu ndio wabaya wakiwa pale Uarabuni, nakubaliana nayo?
Hapana,
Unaweza pata kuna msichana unaona amepost kitu ni kama amechizi, anakaa anapigwa. Ni hizi vitu huwa zinafanyika pale?
hapana, juu maybe achapo.
Okay, kuna pia wakati mwingine tunaona kwa hizi internet ni kama kuna msichana anakuwa harassed maybe with the husband wa hiyo boma, vitu kama hizo zinafanyika, sexual harassment.
Hizo zinafanyika kabisa ya.
Ehe, ni ipi ushaisikia pale kwa wasichana ambao ulikuwa nao kule?
Kuna kwanza, kuna best yangu na ako jela sahi.
Ehe.
Huyo msichana aliambiwa amerape mtoto wa 4 years. Na akapelekwa jela, kakafungwa, kakaambiwa kamefungwa kwanza 9 month, agoje sasa kifungo, yani ni kama waiting hiyo kuambiwa 9 month, na ako tu huko, akaambiwa agoje na hiyo 9 month ndio apelekwe kotini. Na kumuuliza, unaweza toa, unasema kuna CCTV, si ulete video yenye ulifanya hivyo Warabu. Anasema hapana, ulifanya. Sasa huyo mtoto amefungiwa nini? Hakuna evidence. Sasa mtu anaweza sema, anaweza juaje ni ukweli? Na ukiona mtoto mwenyewe ni innocent. Yeah.
Haya, wale ambao wameshikwa ulikuwa unasema ni about 6,000 ambao wako ndani.
Yeah.
Hawa wasichana wote pale, kuna sheria huwa ina protect. Je, wanakuanga na kitu kama ni, kuna kesi wanakuwa wanafaa kujibu, wanafaa kufungwa how long? Kuna nini procedure huwa inaendelea pale, ama wanakaaga ndani how long ndio waachiliwe?
Ah ah. Hujui sasa uko tu unaweza itwa kama mimi venye nilikaa, walikuja wakaniita wakaniambia, "Susan, kafiri wako amekuachilia." Wewe uko tu umefungwa tu kwa kinyumba, hujui sasa utatoka lini.
Hivyo tu. So pale ni mahali tu mmefungiwa nyinyi wote, hakuna wakati mnaenda kotini, hakuna wakati mnasomewa mashtaka, mmechanganywa tu.
Yeah. Yeah. Uko tu.
Na pale ndani 6,000 ni watu wengi sana.
Ni watu wengi.
How big is the space?
Ni kubwa, hiyo jela ni kubwa sana.
Ehe. Na ni cells ama ziko aje?
Jela, jela.
Ehe. So pale huwa mnatreatiwa aje?
Kama mkiwa hao watu wote choo mnaenda moja,
Choo yenyewe ni moja?
choo ni moja.
Choo inakaaje?
Choo ni kubwa vizuri, lakini ni moja.
Ni latrine ya kukalia?
Aa, si ya kukalia, lakini choo ni mzuri, lakini ni moja.
Ehe. Ehe. Ni moja. So mtaenda saa ngapi? How do you cooperate?
Si mnaenda mkiwa wote huko, mwenye atakuni ya juu, mwenye atafanya nini, mtaosha.
Hapo hapo.
Eh.
Na chakula yao mkiwa pale ndani
Chakula yao ni kuku tu na mchele kama kawaida.
mnapatiwa saa ngapi na saa ngapi?
Wanapatiananga mchana lunch, usiku maybe wapeane mayai mbili na snacks.
Ehe. Usiku kama saa ngapi
Kitu saa 6 hapo 6:30.
ndio mnakula supper?
Yeah.
Na ni one meal ama ni meal ngapi per day?
Lunch ndio wanapeananga chakula mzuri, mchele na kuku, lakini supper ni snacks.
Ehe. Ehe. Ehe.
Utapewa mayai mbili ya boilo na kitu kama biscuit.
Ehe. Na asubuhi?
Asubuhi tunakunywa sorba.
Haya, kuna wasichana ambao wamekuangalia, ambao wanaangalia historia yako, ako hapa Kenya ama popote mahali haiko, anataka kwenda pale kujaribu bahati yake, anaona mali yako kumemshinda, ungemwambia nini?
Mi naweza sema watu waende country zingine tujaribu. Yeah. Saudi imekuwa baya.
Na wale wanaangukia bahati mzuri, maybe anaona ah, mimi nikienda pale sioni kama nitaumia, mimi ni mjanja,
Okay, mi ninaweza mwambia good luck kwangu.
ajaribu bahati yake.
Yeah.
Na hao ma agent wanakuanga wengi, unaweza ukajua huyu agent anakaa legit, huyu anakaa kuni,
Huwezi jua.
huwezi jua. Kwa hivyo hata ule mwenye utasikia ni mzuri, maybe hiyo siku ni mbaya, utafika huko akugeuke.
Huwezi jua. Huwezi jua.
Eh. Na hawa wasichana pia ama mtu wowote ambao anataka kwenda kazi ya pale abroad, kama kuna kesi ambayo tulisikia tu juzi, ama ni jambo tu ambayo huwa inachanganya watu, Unapata agent amekupamba vizuri, amekwambia kuna jobs kwenye anakupeleka, na kumbe anakutapeli.
Hata anaweza
Amekupatia, amekulipisha hiyo kama ni hiyo 200K, whatever the amount umepata, umeraise.
yeah, na amekupeleka, yeah.
Anakupatia, anakupandisha ndege, anakupeleka hadi hiyo nchi yenye unaenda. Kufika pale, we uko innocent, haujui ni nini.
Visiting visa.
Kumbe hii visa ulipewa ni ya utalii, sio ya kazi.
Hiyo umepewa ya one week ama 2 weeks, huwezi jua.
Utajua aje? Ehe.
Ndio maana unaonanga hata vijana ni wengi huko wamefungiwa, naendanga wanafungiwa huko.
So ukiland tu hivi ndani,
Yeah. Utaenda wapi na ujui place?
okay, hata kama utaland au utashikwa, wewe unajua akili yako inaniambia vile mimi nimefika hapa, kazi ziko kila mahali.
Good.
Ukienda kuproduce documents zako unaambiwa ah, hii si ya kukuja kutafuta kazi, hii ni ya kutembea.
By the way, tunaweza taka serikali tusaidie na maagent wenye wako sida, yani wako wanasimama na msimamo mmoja, ati hata mtu akienda kama huko Saudi for example, huyu agent atafuatiliwa, si ati amepelekana, lakini ukisikia huyo hananga agent, hiyo kazi iliishanga hivyo, alihamanga vitu kama hizo, unaona, hakuna kitu naweza mfuata nayo.
Unaanzia wapi?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ungeomba kwamba kabla mtu atoke hapa ako na all the documents, ajaribu hata kutafuta verifications, ajaribu kudhibitisha hata kabla hajaenda, anaweza saidiwa pahali yani tu, yani kukuwe na mahali anaweza enda angaliwe kama hizi documents ziko sawa, kama vile mmesikizana, kama ni hivyo, kukuwe na kitu kama hiyo kwa serikali, isiwe tu unafanyiwa kila kitu na agent tu na unaenda.
Good. Yeah. Yeah. Tukue ati hata ukitoka Kenya unajua huyu agent anajulikana Kenya mzima, hata kwa serikali, unaona inamjua, vitu zako zinaangaliwa.
Oh yeah, namjua.
Ukipotea kama kule Saudi, huyu agent atafuatilia, lakini agent wamejaa, unaona.
Oh. So hata utadanganywa tu na government iko unaware.
Yeah, yeah.
Okay. Haya, nadhani hiyo story yetu mpaka hapo nafikiri iko sawa. Kuna jambo yote ya mwisho ungependa kumalizia nayo kuhusiana na hii protest yako pia?
Mimi I need support. Yeah. By the way, kutoka nikuje hapa, no any support. Why? Yeah.
Ndio, support kama gani?
Mimi as in sahi hata gava isikie, wanafaa kuniambia Susan, achilia hata hiyo mti sasa, tumesikia. Tumesikia kilio yako sasa. Yeah, si lazima hata ning'ang'ane hapa. Yeah.
Na maybe wale wafadhili wote ambao wako pale nje, najua kwamba uko umesema last time ungependa kupata kazi. Je, ni kazi kama gani maybe mtu angeweza kukuitia ama angependa kukuongelesha?
Any work I'm available. Yeah.
So weka uchagui jembe, kazi yoyote ile ambayo iko pale utaweza kuchapa.
Yeah.
Haya, kwa wale ambao wangependa kuwasiliana na wewe, kukupigia simu, kukupa support, wanaweza reach out kwa namba gani?
Hii iko hapa juu.
Iseme tu ndio wataweza kufuatilia nayo.
0725 85 33 70.
Ndio tena
25 85 33 70.
yoyote ambaye atakutumia support yoyote, maybe M-Pesa ama any other means, itaonyesha jina gani?
Susan Maina.
Okay.
Yeah.
Haya, Susan, asante sana kwa muda wako na pia tunakuwish all the best kwa hii protest yako na katika hii uhamasisho wako ya kunasua wale wasichana ambao wameweza kushikwa pale Uarabuni. Natumai wataweza kuachiliwa na pia utaweza kuachieve goal yako. All the best. Lakini umesema tunamaliza leo saa 10, so tajaribu vyovyote niwezavyo niweze kukuja kuona ukikamilisha hii shughuli yako.
Okay.
Kuwa na siku njema na all the best.
Okay, shukrani.
Okay.